Okay, wapendwa, tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata mid bust corset ambayo itakuwa na over bust bustier. Yani yenyewe ni corset inayoishia katikati ya maziwa, lakini kutakuwa na kitambaa kingine ambacho kina boost kwa ndani. Lakini aina hii ya corset tunayokwenda kujifunza unaweza ukaita Elizabethan ama Funnel corset. Yani mtindo wake ni wa enzi za Queen Elizabeth, mtindo huu wa corset, lakini kwa juu ndo tunataka uishie pale kwenye sehemu kati ya maziwa na tunaongeza na bust. Yani tunataka tujifunze aina tofauti tofauti za corset ndani ya aina moja ya corset. Kwa hiyo huko juu ni bust tunataka tu boost, lakini corset yenyewe mtindo wote mzima huu ni wa era za Elizabeth Queen Elizabeth, ama unaweza ukaita funnel corset. Kwa hiyo hapa nitakwenda kukata kama kawaida, ambapo nimepima huku, naomba nielezee ili tusichukue muda mrefu. Nimepima 3 kwa 3 na nikashusha inchi 5. Kwa hiyo shingo yangu hapa ina 3 kwa 5. Nimepima bega 7.5 na nikaongeza nusu inchi ya kushoneka kwenye 8 na nikashusha nusu inchi. Nimepima kwapa, kwapa ni inchi 8, kwa hiyo inchi 8 iko maeneo haya, na kwa hiyo huu ni mstari wa kifua, nitakwenda kuunyosha. Kwa hiyo nimepima kutoka begani, nimetoka begani kuja hapa, huu ni mstari sehemu ya kifua ambapo ni kwenye 10.5 kutoka begani. Lakini pia nimepima huu mstari ni chini ya ziwa, ni kwenye 13 kutoka begani. Nimepima huu mstari ni sehemu ya hafu ama ya hafu inapoishia kwenye 17, na huu urefu mzima wa hii pattern yetu ni 23.5. Kwa hiyo ni urefu unaofika sehemu ya hips. Kwa hiyo baada ya hapa nimepima inchi 4. Hiyo inchi 4 ni ya dati kutoka huko juu, nimelinganisha inchi 4 mpaka maeneo haya. Kwa hiyo unaweza ukapiga mstari wako hivyo. Na baada ya hapo nimepunguza inchi 1 kila upande, huku inchi 1 na huku inchi 1, kutoka hapa inchi 1 na huku inchi 1, na huku ni vivyo hivyo ni inchi 1, sehemu zote inchi 1. Kwa hiyo pia hapa nitakwenda kunyosha mstari namna hii pande zote. Baada ya hapo nimetengeneza nyonyo. Kwa hiyo kutoka chini ya ziwa kuja sehemu katikati ya ziwa, na kutoka huku tena chini ya ziwa kuja sehemu ya kifua namna hiyo. Na hapo katikati yetu ni inchi 3, yani ziwa letu lina size ya 3. Kwa hiyo hata huku juu nitapima inchi 3, lakini nitaongeza inchi 1 ili kuweza kufunika ziwa vizuri. Kwa hiyo na wewe unaweza kuongeza vile utakavyo. Kwa hiyo huku pembeni nimepima inchi 1 na huku nimepima robo 3. Na kwenye hii sehemu hapa sehemu ya kifua nimepanda inchi 1 maeneo haya. Kwa hiyo nitakwenda kutengeneza ziwa kwa huu upande namna hii mpaka hapa. Na huku pia nitakwenda kutengeneza kwapa. Nitakwenda kutengeneza kwapa langu maeneo haya. Kwa hiyo hili ndo kwapa langu. Kwa hiyo nitatoka tena huko, unaweza mwenyewe ukaamua upitishie chini ya kwapa ama ije sehemu kwapa linapoishia. Huo ni upendo wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kupima kifua. Kifua ni 36, kwa hiyo ni inchi 9. Inchi 9 iko hapa. Na hii sehemu hapa, sorry, hapa tena inabidi tupaunganishe kutoka sehemu ya kifua kuja kwenye hii tulioipunguza hapa, na kutoka tena sehemu ya kifua kuja kwenye hii inchi 1 ambayo tumeipunguza maeneo haya. Na baada ya hapo utapima kifua. Hii sehemu ya hapa kwenye dati iliyopungua ni kama 0.75. Kwa hiyo kifua chetu ni inchi 9 hapa. Tutaongeza na hiyo iliyopungua ambayo ni 0.75 iko hapa, na inchi 1 ya kushonea. Tutarudi chini ya ziwa pia ni 28, kwa tutapima inchi 7. Inchi 7 inapoishia 7 iko maeneo haya. Tutaongeza inchi 2 ambazo tumezitoa za dati na inchi 1 ya kushonea. Tutarudi na sehemu ya tumbo. Tumbo ni 28 ukigawa kwa 4 ni 7. Tutaongeza inchi 2 ya dati hapa na tutaongeza inchi 1 ya kushonea ni hapa. Tutakuja sehemu ya hips. Hips ni 38, kwa hiyo ni 9.5. 9.5 iko hapa. Tutaongeza inchi 2 tulizozitoa ziko maeneo haya na inchi 1 ya kushonea iko hapa. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kuunganisha hizi point. Baada Baada ya hizi hatua zote mnazoziona nimeweka hapa huku kote, na ziwa hapa pia nataka nilichonge kidogo, yani nilitengenezee tu kiurembo, vyovyote vile wewe mwenyewe utakavyopenda, vyote sawa. Kwa hiyo hapa pia inabidi lilingane vizuri. Okay, itapita hapa hapa. Okay, sawa. Kwa hiyo nalitengenezea tu kaurembo fulani hivi, yani madoido fulani hivi. Kwa hiyo itakuwa maeneo hayo. Lakini pia kwa hapa, kwa sababu ni mid bust, yani katikati ya ziwa ni hapa, na corset yetu inatakiwa ishie hapa. Kwa hiyo huku nitaitengenezea kishape. Hichi kishape jamani, ni wewe upendavyo kutengeneza, si lazima uhangaike sijui kufikiria mimi nimefanya nini ama vipi. No, fikiria tu vile unataka wewe. Unaweza ukaamua ukaiachia hapa hapa mid bust corset yako, ama ukaipeleka mpaka kule juu ambavyo mimi nimefanya. Sawa, tutaendelea kutengeneza mistari mingine ya dati. Kwa hapa nitakwenda kupima katikati ya hii tatu. Hapa ni tatu, katikati yake ni 2.5, ni 1.5, 1.5 iko hapa. Nitanyosha mstari mpaka chini. Linganisha tu kawaida, usikuchanganye. Nitaonyosha mpaka huku juu. Sehemu ya tumbo ni hii hapa, sawa? Na huku pia nitaangalia katikati. Unaweza ukaamua mwenyewe. Kwa huku chini, huu mstari hapa hivi, dati yetu iko hapa. Kwa sababu humu tutapakata humu, basi wachanganye humu. Kwa hiyo kutoka hii point nitapima inchi 1 hapa, na nyingine tena nitapima inchi 1 nyingine maeneo haya. Kwa hiyo nitaanza kunyosha kwenda juu, nitanyosha kwenda juu. Baada ya hapo tutakwenda kusnatch, yani kupunguza kidogo kitumbo kiingie ndani haswa haswa. Kwa hiyo hii sehemu maeneo haya nitakwenda kuingia kama nusu inchi. Nitakwenda kuingia robo inchi tu hapa, robo inchi. Alafu nitaunganisha kuja hii sehemu, na huku chini nitashuka namna hii. Hapa tena nitaingia robo inchi hapa, nitaunganisha mpaka hii sehemu, na hii sehemu pia nitaingia robo inchi, robo inchi iko hapa. Hapa tena nitaingia robo inchi, robo inchi. Unaweza ukaingia kote kote robo inchi huku na huku robo inchi namna hiyo. Kwa huku chini nataka kuipatia shape kidogo. Kwa hiyo kutoka hii sehemu ya tumbo nitashuka kama inchi 2 hapa hivi, kisha nitaitengenezea kiduara kuja huku katikati namna hii. Kwa huku pia nitakwenda kukata. Tukirudi kipande cha nyuma, nimeunganishia hapa hapa ili nisipate shida. Kwa hiyo kipande changu cha mbele kinapoishia, nitakwenda kunyosha mstari, sawa. Na baada ya hapo nitakwenda kupima hips nilionayo hapa, nitakwenda kuinyosha huku, ama nitapima tu hips yangu kawaida. Hips ni 9.5 tulisema. Halafu utaongeza inchi 1 ya dati itakuwa 10.5, na utaongeza inchi 1 ya kushonea itakuwa 11.5. 11.5 iko hapa. Na huku pia nitakwenda kupima 11.5 iko hapa pia. Nitanyosha mstari. Nitanyosha mstari namna hiyo. Baada ya hapo nitachukua vipimo vyangu, kipande cha nyuma. Nitapima bega ambayo ni inchi 8 iko maeneo haya. Alafu huu ni mstari wa kifua, nitaunyosha.
Nitanyosha mstari wa kifua na nitanyosha mstari wa tumbo, na baada ya hapo nitapima inchi 8 yangu ya bega, nitaiweka hapa, nitanyosha mstari wa kwapa na nitatengeneza kwapa yangu.
Kisha nitapima dati yangu baada ya kutengeneza kwapa ambayo ni inchi 4 kutoka sehemu ya zipu. Nitapima inchi 4 sehemu zote. Baada ya kunyosha mstari katikati, nitakwenda kupunguza nusu inchi kila sehemu. Hii ni dati tu ya kawaida, nitakwenda kuitengeneza namna hiyo. Na baada ya kutengeneza dati, nitarudi kwenye kifua changu.
Kifua ni inchi 9. Nitaongeza moja ya dati na ya kushonea itakuwa kwenye 11. Tumbo ni inchi 7. Nitaongeza moja ya dati na moja ya kushonea itakuwa kwenye 9. Kwa hiyo nitaunganisha hizi point kutoka sehemu ya tumbo kuja kwenye kifua. Na hips tayari tunayo kwa sababu ndo niloanza nayo kuunganisha mstari wangu kuja sehemu ya hips namna hiyo. Kwa hiyo mpaka hapa tunakuwa tumeshatengeneza tu dati ya kawaida, lakini pia kumbuka na huku tunakwenda kusnatch, yani tunakwenda kubana tumbo. Tutaingia hapa nusu inchi, sawa? Kwenye hiyo nusu inchi tutaibana tu kidogo, afu tutatengeneza kidati kama ambavyo niko natengeneza hapa. Lengo ni kubana tu tumbo. Baada ya hapo, kwa sababu hii tunakwenda kuiwekea mikanda, huku nitakwenda kuingia kama inchi 2, sawa? Utaangalia mwenyewe kwa sehemu ya mgongoni unataka uiweke ikae vipi. Kwa mimi nimeingia 2 huku inchi 1. Kwa hiyo nitakwenda kubendi hivi na nitakwenda kuitoa hii sehemu kwa sababu hatuweki zipu, naona. Kwa hiyo hii sehemu pia itakwenda kutoka. Na baada ya hapa nitakwenda sasa kutrace sehemu ya kifua, lakini kabla sija trace nitakwenda kwanza kukikata hichi kipande hapa hivi ili nipate cha kutrace.
Kwa hiyo hii karatasi nitakwenda kuiingiza hapa ndani ili niweze kutoa kopi ya sehemu hiyo ya kifua. Nitatumia tracing wheel kwenda kuweka alama sehemu ambayo nataka itokee kopi ambayo ni sehemu ya nyonyo tu. Baada ya kutrace nitakwenda kukata kupitia alama ambazo zinaonekana kwenye hii karatasi yangu. Mimi ni rahisi kuziona tofauti na wewe huko. Kwa hiyo nitakwenda kukata.
Utakata wewe vile unataka kuviboost, unaona? Hiki hapa cha kwanza na cha pili ni hiki hapa. Unaona viko vizuri kabisa. Kwa nitakwenda kuviwekea alama ili visije kunichanganya. Huku ni juu na hapa ni pembeni, huku ni juu na hapa ni pembeni. Kwa hiyo mwenyewe utaamua kuvikata unavyotaka wewe viwe, ili mradi tu vibusti sehemu ya kifua. Kuna kitu hapa wapendwa, kweli hatujakimalizia. Naona huku tulipa shape kwa vile vile, na huku panatakiwa kushepiwa kipande cha nyuma kwa huku pembeni ili visije kupishana. Kwa hiyo pia huku tutaweka alama kwenye inchi 2, na baada ya kuweka hivyo utaamua wewe unavyotaka kushape tena. Kama utataka kuweka shape lile lile ambalo umeliweka mbele, basi na nyuma utaliweka hilo, ama kama utalitofautisha vyote ni sawa. Lakini huku nyuma mimi sitaki ishuke sana, nitapanda juu kidogo maeneo haya hivi. Nitapanda kidogo hivi. Baada ya kukata hivyo, nitakwenda kuviwekea alama ili visipate kunichanganya. Kwa hiyo hii nitaiita namba 1, hii nitaita namba 2, hii nitaita namba 3, hii nitaita namba 4 na hii nitaita namba 5. Vivyo hivyo na huku, hii pembeni itakuwa namba 6 kwa sababu ndo nitaunga huku, na hii itakuwa namba 7. Lakini pia kwa huku juu nataka pia isikae kama hivi, nataka iwe na kishepo fulani kidogodogo hivi kama kiduara, lakini huku juu utaweka vile wewe utakavyo. Nitaendelea kukata. Kwa hiyo nimevikata kwa vipande kama ambavyo nilipaswa kuvikata. Kwa hiyo baada ya kuvikata, hii ndo namba 1 itakuwa hapa, hii namba 2 itakuwa maeneo haya, namba 3 itakuwa hapa, namba 4 utashona huku, namba 5 hii hapa utashona hapa, sawa. Baada ya hapo itafuata namba 6 ambacho ni kipande cha nyuma na namba 7 hapa.
Kwa hiyo utaviunganisha tu kawaida, utatoa viwili viwili, vilivyo namba hivi vitakuwa upande huu na vingine vitakuwa vya upande huu. Utakuwa umemaliza kabisa kuunganisha, utatengenezea boning case, utaingiza, na ukishamaliza hichi kipande chako cha busti utakitengenezea tu kawaida, utakishona, utakitengenezea na nyonyo, utakidumbukiza. Kwa hiyo mpaka hapa somo letu limeisha. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Asanteni.